Imekuwa ni kama kawaida, kila tuzo zinapokuja zinapigwa sana, mwisho siku zinakufa. Fahamu hasa unahisi ni kwa nini wasanii wamekuwa wakijitoa na wengi wakijiweka pembeni kwamba bana hivyo hivyo, na siku ya tuzo watu wanapeleka wasaidizi wao ama watu wa karibu na sio wenyewe. Kwa nini inafanyika hii sana, na unadhani kuna kipi kwa wasanii wetu wa Tanzania?
Mimi siongei kama mjumbe wa bodi ya BASATA. Mimi sio msemaji wa bodi yetu.
Yeah, sure.
Bodi yetu ina msemaji na BASATA kama taasisi ina msemaji wake. Naomba kabisa hilo lijulikane kwa sababu hizi ni issue za serikali, sio za kuchukulia lightly.
Sawa.
Mimi naongea tu kama mimi. Hizi tuzo zilivyoanza, mimi mwenyewe nilishafanyaga interview nikasema kabisa kuna mapungufu mengi, na kati ya sehemu ambayo mimi niliona kabisa italeta matatizo ni kwamba zamani ulikuwa hauombi kuwa nominated. Walivyorudi wakarudi na hiyo gia kwamba ni lazima uje kuomba mwenyewe.
Mwenyewe.
Sasa hiyo mimi nikawa na wasiwasi nayo kwa sababu unaweza kukuta wengi wasanii wengi wa A-list wasiende kuomba.
Kuomba.
Kwa hiyo unakuwa umebaki tu na category ambayo ina watu ambao,
I deserve.
yes, according to performance ya huo mwaka ambao tunauangalia. Kwa hiyo unakuta kwamba waliojileta ni hawa, lakini unashangaa sasa mbona fulani na fulani hawapo? Kwa sababu tu ndo hiyo ni tatizo kubwa sana lilitokea kwenye ile ya kwanza. Lakini kwenye hii hapo ukiangalia A-list wengi wamesubmit kazi.
Zao.
Kwa hiyo sasa hivi ukisema kama unataka kujitoa kwa mtazamo haraka haraka, unajitoa kivipi wakati wewe ndio ulisubmit?
Sawa.
Umeona, zamani ni kweli ilikuwa ni surprise. Bana, hawa ndo best male artist au best female artist. Yaani wewe ulikuwa huendi kuomba. Yaani kuna kamati ilikuwa inakaa kwa ajili ya kuwachagua the top 5. Sasa hivi mnaenda kabisa wenyewe kuomba. Umeelewa? Sasa unalalamika kivipi? Au unalalamika kwa sababu walivokaa sasa hukuingia kwenye top?
Top 5.
Ndio hicho kitu labda, umeelewa, tunajadili hapa, ndio hicho kitu labda wanalalamika kwamba kwa nini sikuwepo kwenye hiyo list ya 5 finalists, ndio wale ambao wanatangaza, kwa sababu kumbuka wanaanza wengi.
Yeah, sure.
Alafu kuna voting. Voting inafanyika online, wananchi wanafanya, of course kuna panel lazima inakaa. Sasa kuna ambao mimi nimeona kabisa wamemind kwa sababu hawako kwenye ile list ya 5 finalists. Unaelewa? Sasa wewe kama ulishaamua kuingia kwenye ushindani, ukishaingia mule ujue kuna kushinda au kuna kusema kama unataka kujitoa wakati wewe ndio ulipeleka form, unajua lazima upeleke maombi. Uone kidogo kama kuna utata hapo. Kwa hiyo mimi ni categories nyingi sioni kama kuna tatizo sana kama mara ya mwisho. Mara ya mwisho it was bad. It was bad. Lakini mimi nawapongeza sana kwa sababu hiyo ni kamati nyingine, kuna kamati ya TMA. Mimi sipo kwenye kamati ya TMA, Tanzania.
Ambayo inahusika na tuzo moja kwa moja.
Inahusika na tuzo moja. Mimi siko kwenye hiyo kamati. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa sababu kwa hiyo area ambayo mimi nilikuwa very vocal about wameifanyia kazi. Kwa sababu nimeona kabisa A-list wako hivi. Yeah. Lakini kuna A-list of course watamind kwa sababu hawajafika kwenye top 5. Hiyo lazima watalalamika.
Ni asili ya wasanii kulalamika hivyo vitu, ama wakati mwingine pia ukiangalia ni sawa kweli mtu fulani labda kutokuwepo hiyo kitu, na tunafahamu kweli hatuwezi tukaweka hata kama ingekuwa ni 20 bora, still bado kuna watu pia asingepatikana humo ndani. Kwa nini watu wanapenda kulalamika hiyo kitu inakuwepo sana, na wakati mwingine mpaka inashtua industry? Unakumbuka wakati kila category ikitangazwa wahusika fulani, basi minong'ono inakuwa ni mingi sana.
Ni hisia za mtu. Unajua kila mtu, every artist ana believe kwamba yeye is the best. Unaona? Kwa hiyo akiona kabisa kwamba kwenye competition vitu vinaenda tofauti na yeye anavyoamini, of course yeye ni binadamu, ana hisia zake, lazima ata react. It's just human nature. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu kibaya mtu kureact hivyo, kwa sababu yeye alikuwa anaamini kitu fulani, lakini anashangaa kura Zimeenda kuleta matokeo tofauti. Kwa hiyo ku complain kama analeta malalamishi kwa hoja ni muhimu. Kwa sasa kama hoja zinajitosheleza, of course hata kamati lazima itakaa kusema kwamba bana hapa hivi na hivi, lakini kama ni ile tu ya kupiga kelele, unajua tena ile, kwa sababu yani kwa miemko amna mtu atakusikiliza. Lakini kama kuna tatizo, hii ni taasisi. Wewe kama msanii timu yako inatakiwa kuandaa barua. This is serious, unaandaa barua kabisa bana, kutokana na hoja hizi hapa, mimi napinga haya matukio. Unajua that's different from unaanza sasa kwenye mitandao hey, kulalamika lalamika na kupiga kelele.
Unaanza kuandika.
That's just unprofessional. Kama kweli you have a valid complaint, present it written na hoja zako. Kama hoja zinatija, of course lazima kamati izifanyie kazi. Lakini ukiona wamekaa kimya mpaka sasa hivi ni kwa sababu tu kuna mtu anapiga piga makelele kwenye media au kwenye social media, lakini wakisikiliza hamna, yani zile hoja iko wapi?
Ukweli mtu anafahamu.
Yeah.
Nilimwona pia nani wakazi alikuwa anajaribu kuambia ukweli. Kuna baadhi ya wasanii, of course kumtaja mtu sometimes na person sio nzuri. Niliona alikuwa anawaambia mmoja fulani msanii fulani kabisha, basi naye anaandika na vitu, amekuwa ni mtu fulani vya kuandika sana, kuambia bana, wewe bwana, kwa mwaka huu hii kitu deserve. Ukiangalia labda kuna msanii mmoja alikuwa anamwambia wewe, nyimbo yako ambayo imehit mwaka fulani ni diss track ambayo umemdiss msanii fulani, tena na beef ilikuwa haikuhusu, na unataka tuambie pia ndio iwe nyimbo bora ya hip hop ya mwaka. How is it come? Na ndo kwenye hilo pia unadhani kuna wasanii ni ngumu sana kukubali kwamba mimi sasa hivi nitakuwa nimeshuka?
Ni binadamu kama nilivyosema, wasanii ni binadamu. Nakumbuka mziki ni biashara na ni competition. Umenielewa? Ni competition. Pale anapoona kwamba matukio kwenye TMA yanaenda tofauti na anavyohisi yeye, ndio hiyo unaona wanaanza kuwa vocal.
React.
Hamna sheria ambayo inamkataza msanii kulalamika, umenielewa? Lakini ndio maana anasema hivi, kuna kulalamika alafu kuna kuleta hoja. Umeelewa? Vitu hivi viwili tofauti. Ah, bana mimi ndo nilikuwa natakiwa nipewe, nimeshachoka. Amuoni hapa watu waliko jaa 60,000. Ah, hizo sio hoja. Kaa chini, have a legal team, wakae chini, they compose a written letter. Present it to the TMA, kamati ya TMA. Kama hizo hoja zinafanyiwa nini kazi. Lakini hii tabia ya wasanii wetu kupiga tu makelele, ukipiga kelele nothing will change. What will change? Nini kita change? Umeleta hoja gani kwenye meza? Kwa ufupi, I think from what hicho kitu ambacho ulikuwa unaniambia ndo huyo brother alikuwa anajaribu kuelewesha. Ukitaka unajua ni kama mahakamani siku nani hukumu inatoka, unaweza uka-appeal, lakini huappeal kwa kupiga piga makelele eti nje ya mahakama.
Yeah, sure. Yeah, sure. Utoe maelezo.
Lazima, umenelewa? Sasa hii ni taasisi, kuna utaratibu. Kwa hiyo kama wewe unataka kupinga, pinga, andika barua. Lakini hii issue ya kusema kwamba unaenda kwenye social media kuongea sana, that's just unprofessional.
Kuna hiki ambacho wasanii wengi wamekuwa wakijipima nacho. Kuna msanii ambaye anaamini nyimbo yangu mimi ikichezwa sana mtaani, akiambiwa bwana, mimi nyimbo yako nimeisikia Manzese inapigwa huku kwetu Tabora inasikika sana, huku kwetu Kahama, Mbeya, Arusha huku naisikia sana inachezwa, anaamini kwamba nyimbo yangu imehit. Na kuna msanii ambaye yeye anaamini akiona kwenye digital platform nyimbo yangu inafanya vizuri, imeshika chart namba 1 labda Boomplay, Audiomack, YouTube, ana believe kama like nyimbo yangu ndio ina deserve kuwa nyimbo bora. Master J, unaangalia nini hasa kupima hii nyimbo imefanya vizuri kwa kweli?
Kura za wananchi, ndio maana TMA kuna kura za we nunua views zako kwenye digital platform, we manipulate streams, hivyo vyote ukiwa na hela unafanya. Lakini mwisho wa siku kwenye hizi awards watu wanakuwa wanafanya nini?
Kura.
Wananchi wanapiga kura. Wananchi utafanyaje sasa? Tanzania nzima utatoa rushwa?
No.
Wananchi ndo wameshaongea. Hii ndo maana ya tuzo. Tuzo mwisho wa siku wananchi ndo wanakuja kuongea kwa kura zao. We iba views, we nunua views, wewe manipulate streams.
Lakini nyimbo bora inaweza ikaonekana tu pia. Alafu namba zikakata. Kwa mfano kwa mwaka jana, of course kuwataja hao wasanii itakuwa sio nzuri.
Haya, hatuwezi tusije tuka
Lakini kuna nyimbo ambazo ukiziangalia kabisa unaona kama like hizi nyimbo zina deserve kupishana pale katika nyimbo ipi bora ya mwaka. Alafu kuna msanii labda anatokea from nowhere kule, ameshawishi watu wake, originality yake na kutoka kule sasa wakavote vya kutosha, tukawashuhudia amebeba nani. Huoni kama italeta pia hizo maneno maneno kwamba okay, nikipata washikaji zangu wa kuweza kuniconvince wakanipigia kura,
wangapi? Ndio nakuuliza hivi.
watu wataona na hiyo nguvu hiyo master.
Wewe hivi unajua wanapiga kura watu wangapi? Ngoja TMA watatoa zile takwimu. Hata kama unatoa rushwa, unajua washikaji sio 10, sio 100. Wanapiga hundreds of thousands watu yani laki na wanapiga kura. Haya, una influence vipi? Wewe unajua wako wapi? Mwingine yuko Rombo, mwingine yuko Kyela, mwingine Masasi, mwingine sijui wapi. Wako hivi. Ndio maana nakwambia sio rahisi kuinfluence votes. Inawezekana sema utahitaji utumie hela nyingi sana, ambao kama ni mauchaguzi wa marais nini na nini, unaelewa, wanamwagaga hizo hela. Lakini wewe msanii unataka kushinda nani tuzo, ukamwage hela sawa na wale wanaofanya kampeni ya urais au ubunge, au utakuwa yani wewe umwage tuseme milioni 500 ili upate tuzo, kweli ina make sense? Lakini hizo ndo budget. Ndio maana nakwambia sio rahisi kuinfluence wananchi. Wewe kama hata kama wewe una watu wako kwenye social media, sawa, unaweza unaona wasanii wanafanya, jamani nipigeni kura, na unakuta mtu ana followers milioni milioni kwenda mbele. Lakini kwenye system hii ya kuvote, wewe unajua ni nani anavote? TMA huwezi jua. Ndio maana nakwambia, ndio maana wanafanya hivyo, kwa sababu ukiachia komiti, yani watu kama 50, sasa hao si unawapiga tu, unawapiga. Ndio maana wanaimix kwamba kuna wananchi na kuna nani, kuna komiti yenyewe, na hawa na wananchi wanakuwaga na vote kubwa kuliko hawa.
Komiti yenyewe ina nguvu yake.
That's why wanaifanya hivyo. Watu wakiwa wachache ni rahisi wewe kutumia hela kwa influence, lakini huwezi kusema uta influence Tanzania nchi nzima wapiga kura wa TMA. Ndio maana nasema huku kwingine unaweza ukaiba. Mimi naweza, wewe ni msanii, mimi ni msanii, mimi na hela kuliko wewe, mimi na wimbo, wewe wimbo wako bora kuliko mimi, lakini mimi na hela na push my views.
Yeah, sure.
Wewe wimbo wako una views tuseme 300,000, mimi views milioni 10, lakini mwisho wa siku kwenye mtaa wewe ndo
Noma.
hiyo tunajua kwa sisi, wewe tunajua kabisa hizi digital tunaziangaliaga tu hivi, lakini mtaa ndo unafanya nini, unaongeaga.
Una speak.
Ukipita mtaani utajua nyimbo gani ni hit. Alafu ukishangaa ukienda YouTube huo wimbo hauna namba. Nyimbo nyingi sana zinafanya vizuri mtaani.
Yeah, sure.
Lakini sasa kwa sababu hao wasanii hawahangaiki na ku manipulate the digital platforms, huku wanaonekana kama wa kawaida.
Kuna kipindi ulikuwa nani platform ya YouTube Tanzania imekuwa ikitajwa kama ushindani fulani hivi kwamba kupima ngoma yangu imefanya vizuri sana, yani hasa kwa Tanzania. Hicho ni kipimo sahihi wanachokifanya wasanii?
Hapana, mimi bwana, unajua wewe mwenyewe unajua, sisi tunajua, sisi wa ndani. YouTube unaweza ukaimanipulate vibaya sana. Yaani mimi nikiwa tuseme na dola 10,000, we nakufunika vibaya sana kwenye views. Yaani ninakugaragaza wimbo wangu whether umehiti au hujahiti. Mimi nipe dola 10,000 nitaipeleka kwa influencers wale wa social media, watacheza huo wimbo. Yaani ukiamka asubuhi utashangaa challenge, mchana challenge, saa 9 challenge, saa 12 challenge, saa 3 usiku challenge. Na hakikisha wanafanya challenge mwezi mzima. Yaani utaka usitake huo wimbo wangu utaufanya nini? Utausikiza wewe mwenyewe, utajishangaa unaenda kwenye streaming, ngoja tu niongeze. Nilikuwa naonaga mbaya mwanzoni, lakini sasa hivi mbona mzuri mzuri. Ndio inapokuwa. Ndio nakwambia ukiwa na hela kama msanii, yani utawagaragaza wengine vibaya sana. YouTube ndo usiseme, yani huko ndo usiseme kabisa, marobo tunayanunua, yani zipo wazi sasa hivi, it's open. Ni hela yako tu. Kuna watu wana spend $100 per day just manipulating streams.
Okay.
Afu anafanya miezi miwili. Unaona, kuna wasanii wana hela. Unaona? Ndio wanasema hizi digital tunaziangalia tu, lakini kitaa mwisho wa siku ndo kinaongea.
Tunaziangalia.
Bongo Trendy TV.